Naongea na nani huko kutoka wapi?
Unaongea na Asia kutoka Morogoro.
Asia, habari yako?
Salama nabii.
Una tatizo gani mwanangu? Naona tatizo kwenye bega lako la kushoto kwa hapa, kama unatazama hapo kwenye TV panauma sana, na saa zingine unaota unapambana na watu wengi sana kwenye ndoto,
Ndio. Ni kweli nabii.
na wewe umekuwa ni mtu mwenye roho ya kuachika, unaolewa unaachika, unaolewa unaachika. Kuna mwanaume anaitwa Kasim, na Kasim alikuambia utaona. Unamfahamu Kasim?
Ndio.
Kasim ni nani?
Kasi kakaangu.
Ni kaka yako? No, ni mme wako.
Yeah.
Umewahi kuolewa na mwanaume anaitwa Kasim?
Hapana, wewe ni kakaangu na bado na hapa ninapoongea anaumwa sana.
Kasim.
Ndio, anaumwa sana.
Kasim anaumwa. Mi naona Kasim aliyekuoa akakuacha. Okay, una Kasim mwingine anaumwa, ni nani? Yuko wapi?
Kakaangu niko naye hapa.
Anaumwa. Kakako anaumwa.
Kakaangu alipata ukichaa ghafla. Sasa hivi yuko kitandani hapa yenyewe amefungwa mikono na miguu.
Yuko wapi?
Nipo naye hapa amefungwa mikono na miguu, nisaidie nabii.
Uko naye, uko wapi wewe?
Wapi, Dar es Salaam ama
Morogoro.
Niko Morogoro.
Yaani hapo unavyoongea uko pamoja naye?
Niko naye hapa kwangu kakaangu, ilibidi nimchukue niweze kuishi naye.
Amefungwa mikono na miguu.
Plasta?
Ndio, amepata ukichaa wa ghafla.
Amepata kwa muda gani?
Kwa miaka 3 sasa nabii.
Kuongea anaongea, lakini hakuna kichabu.
Hawezi anapiga makelele tu.
Ah?
Anapiga tu makelele, hawezi kuongea, akili zake haziko sawa.
Ndio huyu anaongea hapo.
Hawezi kuongea nabii, nisaidie.
Ndio huyu anaongea hapo ni nani?
Ndio yeye anapiga makelele huyu.
Anapiga watu.
Ndiyo, sumbua kweli, anarusha mikono na miguu hapa. Labda kesho anapiga tu kelele, hawezi kuongea.
Alafu unajua ndugu yako akipatwa na ukichaa unatamani hata umtupe, maana anaweza akawatembezea kichapo.
Nisaidie nabii.
Yes, na anaharibu vitu.
Lakini damu nzito kuliko maji. Kwa hiyo kwa miaka mingapi?
Nipo naye ndugu yangu.
Kwa miaka mingapi
Kwa miaka 3 sasa.
umejaribu kwenda kwa mganga wa kienyeji?
Naam.
Mmejaribu kumpeleka kwa waganga?
Nimempeleka sana lakini sijapata mafanikio.
Kaka yako mpaka sasa hivi uko naye na anaumwa.
Ndio, na amefungwa mikono na miguu.
Na nini kilichokutuma upige simu? Unajua sasa ugonjwa ni mkubwa, lazima tuulize.
Yeah.
Nini kilichokutuma upige simu?
Nilichukua namba kwa television, Eagle Television.
Ndio mpaka sasa hivi unatazama Eagle.
Ndio, na nimeshaona watu wengi wakifunguliwa, nikasema na mimi nipigie nabii anisaidie.
Unaamini?
Ninaamini 100% nabii wangu nisaidie.
Na unajua tatizo la kaka yako limetokea wapi?
Nisaidie kakaangu
Kwa sababu ninaona tatizo la kaka yako, nisikilize, tatizo umesema, amesema ni miaka mingapi?
Sijajua kwa sababu alipata ukichaa ghafla.
Ana miaka 3 anaugua.
Miaka 3. Tatizo la kaka yako, unasikia?
Ndio.
Ndio huyu ananguruma hapo.
Hello?
Ndio huyu ananguruma hapo. Ndio huyu ananguruma hapo.
Ndio huyo yeye anapiga kelele.
Nisikilize sasa kwa makini. Kwa imani yako kaka yako atafunguliwa leo.
Ndio.
Amen.
Na tatizo la kaka yako, amerushiwa majini, na bahati nzuri na mtaalamu wa majini hapa, amerushiwa majini, majini haya kutoka baharini,
Amen.
Yeah.
na amerushiwa na mwanamke ambaye anaitwa Asha. Kakako aliwahi kumwoa mwanamke anaitwa Asha na walizaa naye watoto watatu.
Ndio nabii, umesema kweli nabii.
Asha
Ndio.
ambaye kwao ni Ifakara.
Ndio umesema.
Aliuza mali zote, naona ni ishu ya mali, na Asha alishirikiana na mama mkwe, mama yake anaitwa Mariamu, sijui Miriam, sijui Mariamu, something like that. Mariamu ni nani?
Nisaidie nabii.
Mariamu ni nani?
Ni mama yake.
Mamake na nani?
Mama yake Asha, ni mama mkwe wake na kaka yangu.
Ni mama mkwe wake na kaka yako.
Ndio.
Mariamu alifanya nini?
Sikumbuki nabii, nisaidie.
Hata uelewi. Sasa kifungo ambacho kiko hapa, kakako alikuwa anafanya biashara, alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa na mifugo na alikuwa analima mashamba.
Yeye analima, naona matrekta, naona vitu kama matrekta, matrekta.
Yes. Yes.
Lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea, ugonjwa unapomuingia vitu vyote vikawa vimeisha na hakuwa na kitu chochote mkononi.
Ni kweli mifugo ilifanyika ghafla, mifugo ilikufa yote kwa ghafla, mashamba yakauzika, alikuwa akiyauza baadaye kuchanganyikiwa.
Maana walimchukua wakaenda na yeye ndiye alikuwa anauza,
Ndio.
sio mke wake ndio amemnyang'anya mali.
Kwa undani hatujui sana, maana mwanamke aliondoka na watoto akaishia nao pamoja.
Mwanamke aliondoka na mtoto mmoja wa kike
Ni kweli nabii,
anaitwa Shania. Shania si Shania.
umepatia nabii.
Ha?
Ni kweli unayoyasema yote ya kweli.
Na mtoto wa pili amemwita jina la hilo hilo Kasimu. Ana mtoto yote anaitwa Kasim mwenye jina la baba,
La babu yake.
la babu yake.
Ndio.
Na mtoto wa tatu anaitwa Abdalla.
Ni kweli nabii.
Ha?
Yes.
Sasa huyu mwanamke unaona huyu jamaa huyu anaitwa nani? Alienda akazikwa makaburini. Si umeelewa?
Yes.
Na naona kioo kikichukuliwa na hichi kioo kimewekwa
Yes.
Yes.
kwenye macho yake ndani ya beseni, yani kwenye picha yake.
Oh yeah.
Yes.
Alafu huyu mwanamke anaitwa nani? Asha, anaambiwa apige na nyundo, na anavyopiga ndio kioo kinavyopasuka, ndivyo mwanaume huyu akili yake ilivyokuwa inachanganyikiwa. Sasa hivi ninavyoongea amefungwa chini ya maji na
Yes.
Yes.
kwa mamlaka ya makaburini. Biblia inasema kwamba na yule mtu akawa na nguvu aweza kaishi na watu.
Yes.
Si umeelewa vizuri?
Ndio.
Leo hii alafu inauma kama kaka yenu anarudi nyumbani, ndio unaona anapiga kelele, anarudi nyumbani na anarudi nyumbani, anarudi hana kitu, alafu mke ambaye alikuwa naye amemkimbia.
Nisaidie nabii.
Inaumiza.
Nisaidie nabii.
Baba akusaidie,
Amen.
Amen.
In Jesus' name.
Baba akusaidie.
Amen.
Amina.
Yes.
Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Unalisikia?
Jina la Yesu.
Sema unaweza, si amefungwa?
Ndio.
Una watu wengine wote hawa au uko peke yako? Maana nisije nikasema mfungue alafu akakudungua vizuri kabisa. Ho, mimi najuaga vichaa. Kichaa wewe anachekesha tu akiwa sio wa kwenu. Kichaa akiwa ndugu yako wakachekesha.
Hawezi kusumbua kabisa.
Chizi akiwa ndugu yako, uweze ukamwona vituko vyake. Unasikia?
Ndio.
Sasa nisikilize. Una watu wengine wote hapo?
Jirani, kuna jirani
Aliniambia anaitwa nani?
Naitwa Asia.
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 Ndio.
Ebu mwekee mkono. Mwekee mkono alafu niombe. Tushikane mkono.
Ndio nabii.
Amen.
Mwenyezi Mungu, natuma neno la kinabii na natamka Kasim ni mzima, anafunguliwa.
Yes. Amen.
Na Kasim anakuwa mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Yes.
In the mighty name of Jesus.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Natangaza nguvu.
Yes.
Out!
Yes.
Out!
Out.
Out!
Out.
Out!
Out.
Out!
Out.
Out!
Out.
Out!
Out.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire.
Fire!
Fire. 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 Fire.
Nisikilize. In the name of Jesus.
Yes.
We chukua maji, chukua maji. Mama Asia,
Ndio nabii.
chukua chumvi, chukua chumvi ya kupikia. Alafu na maji iwe kwenye jagi au kwenye chombo chochote. Chukua haraka. In the mighty name of Jesus. Natuma neno la kinabii.
Yes.
Huyu mwanaume namchomoa makaburi ya Ifakara.
Amen.
Na namchomoa chini ya bahari ya Hindi.
Yes.
Kule Tanga.
Yes.
Katika ile bahari naona njia inayoelekea Zanzibar.
Yes.
Kokote aliko Kasim nakurudisha njoo.
Yo.
Kasim nakurudisha njoo.
Joe.
Kasim njoo.
Joe.
Kasim njoo.
Joe.
Njoo.
Joe.
Njoo.
Joe.
Njoo.
Joe.
Njoo.
Joe.
Zikarabakata.
Yes.
We pepo, mtoke haraka.
Yes.
Mwachie haraka. Namchomoa makaburini. Nimeshaona nafsi yake imepasua kaburi. Nafsi yake inarudi.
Yes.
Namchomoa chini ya maji.
Yes.
We malkia wa maji, mwachie.
Yes.
Mwachie.
Mwachie.
Nitaita mara saba, Kasim njoo.
Kasim njoo, hiyo ni sheria ya urejesho, sheria ya kuita.
Yes. Yes.
Adamu akaambiwa aite, na alipoita simba, simba ikawa mpaka leo.
Yes. Yes.
Tunamuita Kasim na anarudi leo.
Yes.
1, 2, 3, Kasim njoo.
Kasim njoo.
Kasim njoo.
Kasim njoo.
3 njoo.
Kasim njoo.
4, 5, 6, 7.
Kasim njoo. Kasim njoo. Kasim njoo. Kasim njoo.
Zokarabakata. Yule binti anaitwa nani?
Asia.
Asia. Asia. Asia. Asia.
Ndio nabii.
Chukua chumvi mimiminie juu ya kichwa.
Sawa nabii.
Chukua chumvi miminie juu ya kichwa.
Nimemmiminia.
Chukua yale maji mimina juu ya kichwa chake chote. Chukua maji mimina kwenye kichwa chake hadi kwenye mwili wake.
Anasema inamuunguza.
Anasema anaungua.
Ndio nabii.
Haiwezi kakaa mbele za Yesu Kristo.
Yes.
Hapa amekutana the sniper wa flash ya radi, haiwezi kakaa.
Yes.
Miminie.
Zinakosa inamuunguza.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Inamuunguza.
Wewe ni nani? Nakuuliza wewe ni nani? Hayo, toka haraka. Shani anaitwa nani?
Asia.
Asia. Asia.
Halo.
Asia.
Nakusikia nabii.
Hebu chukua wembe au kisu. Chukua wembe au kisu, wembe au kisu. Kata nywele zake mara tatu. Angalia ninavyofanya. Kata nywele tu hivi, kata huku na ukate na huku haraka haraka.
Yes.
Mara tatu. Chukua wembe au kisu au chochote. Unaweza ukakata.
Jina la Yesu.
Ha? Kata mara tatu.
Ndio.
Umeshakata.
Ndio.
Tupa hizo nywele chini.
Nimeshatoka nabii.
Sasa natamka kwa mamlaka, nimemkata kutoka kule alikomweka.
Yes.
Na Kasim ametoka.
Amen. Amen.
Fire!
Fire.
In the name of Jesus.
Amen.
Atadondoka chini, ataanza kugaragara.
Yes.
Sasa namdondosha chini kwa mamlaka.
Amen.
Garagara kokote uliko katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Na namuinua Kasimu.
Yes.
Kasimu inuka.
Yes.
Kasimu inuka.
Inuka.
Kasimu inuka.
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 Kwa maana jinsi hii mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za adui.
Yes. Mm. Yes. Amen.
Hii nguvu imevunjwa.
Yes.
Na nimetamka kwa sauti yangu ya kinabii, Kasim amekuwa mzima.
Yes. Amen.
Hata jana na juzi walikuja kumtembelea.
Yes.
Na ikifika usiku wa manane anakuwa na fujo sana.
Yes.
Usiku wa manane anakuwa na fujo sana.
Mm.
Natamka kumfungua.
Amen.
Natamka kumfungua.
Amen.
Natamka kumfungua.
Amen.
Nani? Huyo binti anaitwa nani?
Amen. Asia.
Asia.
Ndio nabii.
Huyo jamaa yuko wapi?
Amepumzika, amejinyoosha hapa.
Amejinyosha chini.
Sawa, deliverance.
Amepumzika kabisa.
Chukua tena chumvi miminie hapo chini, alafu chukua maji miminie. Na ndani ya sekunde moja atainuka akiwa anaongea. In the name of Jesus.
Amen.
Na anapoinuka naomba uandae mkasi sasa hivi.
Yes.
Anatakiwa umnyoe na hizo nani zichomwe zote.
Yes.
Na amekuwa mzima katika jina la Yesu. Chukua maji miminie. Miminie. Zondaraba katarababo. Mimina.
Amezinduka. Amezinduka nabii.
Amezinduka.
Ndio.
Mweke, hebu muulize unaitwa nani? Muulize wewe.
Unaitwa nani?
Amesema anaitwa nani?
Anasema anaitwa Kasim.
Alikuwa anaongea hivyo?
Hapana.
Na unamwonaje wewe? Wewe ndio unamjua alikuwaje?
Alikuwa anaongea hapa, ukimuuliza kitu alikuwa kujibu.
Sasa hivi, hebu muulize tena swali lingine.
Unataka nini Kasim? Anasema anataka maji ya kunywa.
Amen.
Hey! Hey!
Amen.
Anajibu maombi.
Hey.
Hey, anajibu kwa wakati Bwana.
Na
Anajibu haja ya moyo.
ya moyo jamani
Jamani Yesu amete. Hey, hebu mwambie tena kitu kingine.
Hello?
Mwambie tena kitu kingine.
Hello?
Mwambie, mwelekeze.
Ongea naye tena, endelea kumuuliza ili tuelewe nini kimetokea kwake. Muulize ili tusikie hapa anavyozungumza.
Umeshakunywa maji?
Nataka mengine.
Unataka maji mengine?
Hey,
Anataka nimuongezee maji mengine.
Mwacha kuja.
Alikuwa anaongea hivyo.
Hapana nabii.
Ah?
Hapana, nikupa kusalimie.
Mpe simu niongee naye.
Yes.
Asimuongea na nabii.
Halo nabii.
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu
nakushukuru
anakushukuru Bwana,
umeniponya.
umeniponya.
Aya, nisikilize, unaongea na nini? Unaongea na nani saizi kwenye simu?
Naongea na nabii
Unaongea na nabii.
kweli kabisa.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Mheshimiwa nabii, nilikuwa niko mbali, nimefungwa sana vifungo, nilikuwa kichaa leo miaka 3.
Kichaa kwa miaka 3.
Ndio.
Na sasa hivi nini kimetokea?
Sasa hivi tangu baada ya kumsikia, alikuwa anasikia naongea kwenye maombi, sasa mimi nipiga kelele na shangaa vitu vinanichoma, akanitia chumvi, ameloanisha maji. Sasa hivi ndo amepata na kusikia joto limepanda mwilini, Mheshimiwa nabii.
Na umekuwa mzima katika jina la Yesu.
Amen.
Kila roho iliyokutesa, kila roho iliyokutesa imekufungua. Jamani, huyu anaitwa nani? Kasimu.
Kasi.
Kasimu amekuwa mzima.
Amen.
Na kile alichoweka huru mwana wa Adamu kimekuwa huru kweli kweli.
Yes. Amen.
Natangaza Kasimu amekuwa mzima.
Yes.
Nisikilize, mna mgogoro kwenye familia.
Ndio.
Tafuteni namna mnamoweza mkamaliza mgogoro. Ninyi ni Waislamu, sio?
Ndio.
Na mko Morogoro tu. Sijajua mko wilaya gani Morogoro. Hebu fungeni safari kama mnaweza mkaja Dar es Salaam, lakini mna mgogoro. Na huu mgogoro umepandikizwa na moja ya shangazi yako.
Na nisaidie nabii.
Unamfahamu mtu shangazi yako moja anaitwa Hamida?
Ni kweli yupo.
Hamida. Okay.
Ndio.
Fungeni safari, mkija ndo nitaongea na ninyi.
Yes.
Nisije nikapeleka kule watu wakaanza kupigana.
Yes.
Wewe sijasema wewe shangazi yako, wewe njooni niongee na uso kwa uso, umeelewa?
Mm. Mm. Amen.
Hapa sasa unajua sasa ethics.
Yes.
Yes.
Unaweza ukanania hapa ugomvi ukaenda kutokea kule ambao hujawahi kutokea. Baba, nakushukuru kwa ajili ya uponyaji wa mwanamke huyu.
Yes.
Amekuwa mzima katika jina la Yesu.
Amen.
Mpe tena Kasimu. Yawezekana nani pepo likarudi, hebu nipe. Mpe umekuwa mzima.
Nabii, shukuru nabii kwa kuniokoa nabii.
Uko vizuri.
Niko vizuri sasa hivi, ni joto tu limebaki kwenye mwili na
Atakupa maji uende ukaoge, na maji hayo unywe, na damu ya Yesu imekufunika.
Yes.
Alafu nataka mpange mje Dar es Salaam. Amani ya Bwana iwe nawe na nguvu za Mungu zikufunike katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina nabii, nakushukuru.
Amen, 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 amen.